Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutatazama matumizi ya ku. Ku inaweza kutumika mara sita, tutatazama. Cha kwanza, kiambishi kiwakilishi cha mtendwa au mtendewa nafsi ya pili. Mfano, watoto watakuchekelea ukivalia viatu vya manjano. Watoto watakuchekelea ukivalia viatu vya manjano. Sijakueleza jinsi nilivyopambana na simba mwenye njaa. Sijakueleza jinsi nilivyopambana na simba mwenye njaa. Ku hapa ni kiwakilishi cha mtendwa au mtendewa. Tazama nambari ya pili. Kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya mahali ku ku. Mfano wa kwanza, shuleni kuna usalama, yani ngeli ya mahali. Mfano wa pili, huku kumekauka sana. Tazama nambari ya tatu. Ku huanzisha nomino za kitenzi jina. Mfano wa kwanza, kuchekacheka kwake kulimsaliti. Kuchekacheka kwake kulimsaliti. Mfano wa pili, kuimba kwenu hakunipendezi. Kuimba kwenu hakunipendezi. Hapo ku ni kitenzi jina. Nambari ya nne, kiambishi cha kukanusha wakati uliopita. Mfano wa kwanza, maji yako hayakumwagika. Maji yako hayakumwagika. Mfano wa pili, sikuingia kwenye chumba kile. Sikuingia kwenye chumba kile. Hapa ni kuu ya ukanushi wakati uliopita. Tazama nambari ya tano. Kuu ya kuanzisha vitenzi vya silabi moja. Mfano, ninakula wali. Ninakula wali. Mfano wa pili, walikuja jana asubuhi. Walikuja jana asubuhi. Kuu ya silabi moja haitenganishwi na kitenzi. Nambari ya sita, kuanzisha vitenzi katika hali ya kawaida au kitenzi cha pili katika vitenzi sambamba. Tazama mfano. Yeye anataka kutuma pesa. Yeye anataka kutuma pesa. Kutuma kitenzi cha pili, hapo ni kitenzi sambamba. Tazama mfano wa pili. Wamekwenda kupiga ngoma. Wamekwenda kupiga ngoma. Kupiga hapa ni kitenzi cha pili katika vitenzi sambamba. Hapo kitenzi cha kwanza ni wamekwenda na kitenzi cha pili ni kupiga ngoma. Ninatumai kuwa mmeelewa matumizi ya ku katika hali tofauti tofauti. Asante sana kujiunga nami. Tuonane. Kwa heri.